Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote zinazotrend kwa mtandaoni. Maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana baada ya kusema kwamba hizo gari bana aliochukua Diamond huko Marekani ni kama Uber kwa maana yake ukirequest Uber inakuja Escalade kukuchukua. Kwa maana yake yani kama anashusha fulani hivi tena, anasema kwamba hizo gari hizo Escalade Marekani ni kama Subaru Tanzania. Kwa hiyo maana yake yani ameamua tu kuishusha fulani hivi, lakini nasema kwamba huwezi kulinganisha Marekani na Tanzania of course, kwa sababu Marekani ni nchi ambayo imeendelea zamani sana, kwa sababu yani wenyewe tunasema ushapiga hatua zamani sana, unaweza kukaa ukalinganisha maisha ya Marekani na maisha ya Tanzania, kwa sababu kama wenzetu wameweza kupata uhuru mwaka 1700 alafu sisi tunapata uhuru mwaka 1961. Kwa maana yake ni tofauti kabisa, unajua vitu kama vile. Kwa wenzetu hata teknolojia ndio imeanzia kule, sisi bado sana mpaka sasa hatujafikia hata level hata nusu hata robo kuwafikia watu wa Marekani bado. Kwa hiyo maana yake ukianza kusema compare maisha ya mastaa wa Marekani na mastaa wa Tanzania, sometimes unakuwa kidogo unakosea, unawakosea heshima watu wa Marekani. Ngoja nasomea haraka haraka ujumbe ambao kaandika Mange Kimambi, anasema kwamba leo ni elimu nitawapa tu, mtake mstake. Kuna mtu kanitumia hii anasema mbona gari la Diamond na Drake anayo Escalade kama sio gari ya matajiri? Jamani, hii inabidi muelewe kacha ya Marekani na hii gari la Escalade. Anasema hii gari inapendwa na wanaume especially ma Black America. Huko kwenye hood hizi gari ndo huzikosi. Hizi gari Marekani ni culture status na sio status ya utajiri. It is considered a cool car, not expensive car. Na hii gari inatengenezwa Marekani, so wenyewe mastaa wanasupport kitu chao, wanajivunia. Ni kama hapa Bongo Mo Dewji avae kitenge ambacho hata usiboi wako huwa anashonaga, ila still Mo Dewji ataonekana cool sababu kitenge kinaonekana ni culture status na sio status ya pesa. Na watu wanavaa vitenge sababu wanavipenda, sio sababu hawana hela ya kuvaa nguo expensive. Akasema kwamba ndo mastaa wa Marekani na hii gari Escalade. Hii gari wanaendesha sababu wanaipenda na sio sababu gari ya kuonyesha wao ni matajiri. Akasema hii gari kwa Marekani ni sawa na vitenge Tanzania, wanavaa matajiri kwa maskini na havitoki kwenye fashion. Akasema hili gari kina Drake wanaendesha siku wakiwa wanataka kuonekana cool na pia wafans kwamba mashabiki zao waweze kufurahi kuona star wao anaendesha gari kama lake au ambalo hata baba yake analo. Wanaonekana mafansi wako humble, hawajisikii. Drake atembelei Escalade kuonyesha kuwa yeye ni Drake ana pesa ndefu. Drake anatembelea Escalade kuconnect mafansi wake, kuendesha gari ambayo roho yake inapenda. Siku Drake akitaka kutuonyesha kuwa yeye ni Drake na ana pesa mtiririko, huwa anatutokea na gari hizo hapo. Kuna magari ameweka pale juu, akasema kwamba fanyeni kuswipe, hizo ndo gari zake, kuonyesha wanamuziki wengine wa Marekani hawampiti kwa utajiri. Hizo ndo gari zake za show off na sio Escalade ambazo maniga wote in hood wanazo, mpaka sisi wadengereko tuliozamia Marekani tunazo. Nasema na Drake huwa haposti gari zake expensive, hataki kuwalingishia mafans, huwa anaposti gari kama hizi ambazo na sisi kajambanani tuna afford. Hizo expensive huwa tunafanya kuonyeshwa na mablog aka wambea wa Marekani. Diamond alitakiwa kuwa na hii gari just for fun, just for fun, just because he can, na sio kwamba ndo gari yake ya kindakindaki ya kusifiwa ana pesa. Hapana jamani, hiyo ndo tofauti iliyopo. Kwa hiyo mimi nimemnota sema kwamba hizo ndinga wanazipenda sana ma Black America, maniga watu weusi, lakini ukiangalia na kuna mtu alikuja akamwambia kwamba kwa mfano Justin Bieber na hiyo ndinga sio mweusi, Drake pia sio mweusi, alafu kuna Donald Trump pia anayo ndinga sio mweusi. Wanasema vipi sasa kama wanasema kwamba ni za maniga za watu weusi na wanazipenda, vipi hawa watu ambao tumekutolea mfano akina Justin Bieber na kina Drake ni weusi? Huyu hapa kwenye comment anasema kwamba basi inatosha kusema kama wapo matajiri anasema basi inatosha kusema kama wapo matajiri wa dunia na wanamiliki hilo gari na wanaendesha, hasa kwa nini Diamond Platnumz asiwe proud of part of, asema kwamba kwa nini Diamond asiwe proud Pati ya hao watu ambao wanamiliki hayo magari na hao watu ni maarufu na wakubwa. Kanunua tu hilo gari ambalo tunamuona nalo Drake, Trump, na inatosha kusema Diamond amepiga hatua kuwa mmoja wa watu maarufu duniani kumiliki Cadillac Escalade, hivyo inatosha na tumpe heshima yake. Huyu anasema kwamba pia unatakiwa kujua kutofautisha uchumi wa Marekani na Bongo. Ni sawa na useme Drake show yake atalipwa kiasi gani na hata afanye hapo Marekani au aje hapa Bongo haiwezi kuwa sawa na Mondi. So kwa Bongo hata useme vipi, hiyo ni gari ya kitajiri na watakaokuwa wanamiliki wanahesabika. Tolea mfano kwa wasanii hapa Bongo wanaomiliki gari hizo ni wangapi kama sio Diamond Platnumz peke yake? Huyu anasema kwamba sasa na sisi tujivunie chetu, Diamond ndio chetu, tujivunie cha kwetu. Huyu anasema kwamba kulingana na maisha aliyopitia mpaka sasa hivi, this guy need to be appreciated. Anasema kwamba instead of dissing him, anasema very few people wanafiki na hawezi kumfikia ile level yake. Anasema kwamba Mondi Marekani anaishi vizuri tu, kumbe kama hiyo gari wanamiliki kina Drake, basi hata pia anaweza kuishi huko. Akasema kwamba I used to Escalade as an Uber XXL. Sijui ndo ina maana gani. Anasema kwamba pia ngoja nikusaidie dada, haya magari pia huwa wanapanda kutumia wakiwa wanasafiri, wana safari za heka heka, kozi nafasi zao kuweka vitu au akiwa sasa sijapata. Huyu anasema kwamba ila sidhani kama kanunua kuonyesha ana hela. Nowhere he said that nimenunua kuonyesha kwamba mimi nina pesa. Huyu anasema kwamba ukiwa unasema ya kawaida usio unasahau kutaja na bei yake, wewe ndombolo. Huyu anasema kwamba yani ni kama kawa Wachaga ukute pick up useme ndo tajiri, wakati kila mmoja lazima awe nayo toka enzi za ujima. Huyu anasema kwamba wameshamtoa mtoa kwenye reli kaacha, jamani. Huyu anasema kwamba umepata mhao jamani, umepanic wewe dada. Akasema kwamba anasema kwamba yote kwa yote wewe unayo. Swali la muhimu tunataka tuone gari ambalo unatembelea wewe na sio kumkosoa kijana wa watu ambaye amepambana kuweza kufikia malengo yake. Huyu anasema kwamba kumbe na wewe dishi sometime waga linayumba. Anasema kwamba sasa unataka kulinganisha uchumi wa Marekani na uchumi wa Tanzania kweli? Una akili kweli vizuri? Huyu anasema kwamba sasa mbona unajitahidi kupindisha ukweli? Haya, Drake kaluka nalo hapo, afu bado unabisha. Sisi tunachoamini wewe huyu jamaa unamkubali tu, ila gari ya gharama, maana anatoa anaandika vitu vya ajabu. Huyu anasema kwamba Diamond pia anatembelea Escalade kuconnect na mafansi wake na kuendesha gari ambayo roho yake inapenda. Huyu anasema kwamba mimi kitu ambacho ninashangaa na nitazidi kukushangaa ni kwamba mwenye hela huwezi kumkuta anajiproud nazo kwa namna moja au nyingine. Maisha ya mtu huyo huwa ni ya kawaida sana na anajulikana tu bila kutumia nguvu. Sasa wale fake life akipata hata 1 million ataziposti media zote. Anyway, nakuelewa sana dada, kwa maana yake huyu hapa anaungana na Mange Kimambi. Huyu anasema kwamba kwa sababu gari ni social, kwa hiyo tunataka kusema inaokotwa au anasema kwamba achana na hawa wapuuzi dia, nia yao ni kukuharibia tu. Mange Kimambi, endelea na Ndombolo Challenge. Huyu anasema kwamba hata kama wanatembelea mahouseboy wa huko blaza, kashatimiza ndoto zake za kumiliki gari hilo, pia akainunua kwa ajili yake, anahitaji kupongezwa bana. From zero mpaka hapo alipofikia, haijalishi ni njia gani aliyopitia, wote tuna kaushamba fulani hivi. Kwa hiyo lazima tumappreciate mwamba kapiga hatua. Mimi nampongeza sana Diamond Platnumz kwa hatua aliyofikia. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutakutana baadaye endapo Mola akijali.